Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jonas Daliko Kawogo, niko Makambako hii na shughuli zangu zilikuwa Makambako hii, lakini namshukuru Mungu kwa namna pekee kuniingiza kwenye hema ya Bwana.
Nimewapa upendeleo hawa ni waliookoka ndani ya wiki hii moja.
Okoka nafikiri ilikuwa Jumatano, nafikiri nilikuwa na madhira fulani.
Ndio.
Madhira yenyewe nikisema naweza kueleza hapa kirefu itachukua ibada nzima.
Basi kata.
Basi nafikiri niongee kifupi tu kwamba mnayeniona hapa nilikuwa kama marehemu mtarajiwa hivi.
Ndio.
Niliwahi kupata ajali ya kwanza, niligongwa na gari. Nilipogongwa na gari nikajishtukia kusimama siwezi. Na chombo changu nilikuwa naendesha bodaboda. Chombo changu kwa bahati nzuri nikawa na uwezo tu wa kutazama, la kusimama siwezi. Kuangalia hivi naikuta bodaboda ipo kwenye mtaro, lakini kusimama kama mimi kama mwenyewe nashindwa. Basi walitokea watu wakanibeba kunipeleka hospitalini, maana nilipokuwa nimedondokea ilikuwa ni jirani pale TAG. Nikapelekwa hospitalini na mimi sikujua kwamba niko vipi, isipokuwa niliona kama mwili wangu katika upande wa mguu uko tofauti. Nilipopelekwa pale, kitendo cha kuwekwa kwenye kiti na kuja kutazama mguu wangu, nilikata tamaa kuona kwamba nitarudi kutembea kama wanavyotembea wenzangu, kwa sababu mguu ulikuwa umechanika, mifupa iko nje na mguu unabembea. Basi nilipofika pale, wale ambao walikuwa na hudumu pale, kila mmoja alikuwa anafika anatazama, anaondoka, kwa sababu anaona kama ni mguu sio kwa kawaida. Basi Mungu alipokuwa pekee akamteua mtumishi mmoja mahali pale, akaniweza kunifungilizia kwa namna ilivyoweza kuwezekana. Ikatafutwa gari nikapelekwa Ikelu. Ikelu wakaweza kurudishia mguu kwa namna walivyoweza kurudishia. Siku ya pili ikatokea hali ya kuutengeneza urudi mahali pake. Basi wakaurejesha, nikakaa pale kama takriban kama wiki moja, nikaruhusiwa, nikaendelea kuishi hapa nyumbani mpaka nilipoweza kutengamaa. Siku ikatokea kwamba nimejikuta niko ahueni. Nikaona sasa nirudi tena kuendesha chombo cha moto. Nimeendelea kuendesha endesha, nikajikuta tena nimerudi kwenye ajali, nikagonga watu wawili, mama na mtoto, wote wakazimia. Nikawakimbiza hospitalini. Nilipowakimbiza hospitalini wakaweza kuzinduka. Walipozinduka baadaye wakaja, nikaendelea kuwaona wakatengamaa vizuri, lakini yote hiyo nikawa najua mimi kwamba ile ni hali ya kawaida, kwamba ni changamoto za barabarani. Nimetembea baadaye nikakuta tena nimegonga tena mtoto.
Oho.
Bahati nzuri yule mtoto hakuumia sana, nikachukulia kawaida.
Jamani.
Nikaja nikapata tena ajali nyingine. Ni mfululizo wa matukio. Nikapata ajali nyingine.
Oho.
Hiyo haijachukua muda mrefu sana. Ni hapa mnapopaona hapa. Tulikuwa tumeongozana na guta. Guta nikiamini kwamba lile guta lina sehemu mbali, kumbe ile guta nalifahamu na mahali ambapo lilikuwa na chepuko na pafahamu kabisa na kwamba guta lile la mtu fulani. Basi tukawa tumeongozana, mimi nikawa nawahi kwenda kazini. Naenda naenda nikakuta nimepunguza mwendo. Mimi ni overtake ili niwahi na kutaka kuelekea, mara ghafla nikakuta nimecross. Nikawa sina namna, ikabidi nigonge. Nilipogonga ndo ikatokea kuna chuma kilinichoma hapa, kilivunja nafikiri taya. Ilipovunja nikadondoka pale, ikaonekana namna nikitaka kusimama niangalie mbele sioni, naona tu kungu kungu, watu siwaoni, ila naona tu wanatamka tamka. Nikapakiwa pale kwenda hospitalini. Kufika kule hali yangu ikawa kama imerejea rejea kwa sehemu yake. Siku ya pili hapo roho mchafu ndipo alipoliweza kunivaa, kwa sababu katika kuchukua maamuzi nilichukua maamuzi yasiyofaa mbele za Mungu. Nilienda kwa wenzetu hawa wanaoitwa waganga, lengo ni kutaka kupata uzima, aniepushe na haya madhira.
Nilikoenda kule, kwa kuwa mke wangu yuko mahali hapa, nimekuja naye na kuomba mke wangu sogee mbele.
Yuko wapi? Amen.
Huyu ni mke wangu, amenishuhudia mara kunishuhudia, lakini roho ya uzima ndio ambayo ilikuwa inanisumbua kwamba Bwana umkimbilie Mungu, lakini mimi nilikuwa namuona kwamba yeye, si unaelewa, nabii nyumbani kwao haheshimiki siku zote. Basi lakini nilipoenda huko, kwa kujua kwamba mke wangu ni mtu wa Mungu, sikuweza hata kurudi nyumbani.
Ulipokwenda kwa gari.
Nilienda guest.
Aha.
Lengo na makusudi kwamba nikirudi na hizi chale kwa mke wangu itakuwa changamoto.
Oh.
Basi siku ya pili nikarudi, siku nafikiri ya tatu nikarudi baada ya kupona pona kidogo.
Zimepona pona. Maana waganga wanasema usioshe na dawa. Kaa yote ibaki.
Lakini baadaye baada ya kuona kwamba ile roho bado inaendelea kunikimbilia, kulingana na maagizo ambayo alikuwa ameniambia mganga kwamba bwana, mazingira ulionayo hayo kwa namna tulivyofanya saizi imeisha. Nimekaa hivyo siku, kuna mdogo wangu yuko Morogoro anasoma chuoni. Kuna barua, kwa sababu kiufahamu katika hali ya ufahamu wa kichwani, kwa maana ya watu wa kidogo ambao kidogo wameendelea katika familia yetu, ilionekana ni mimi na yeye. Kwa akaona katika jambo lake kiwepesi wepesi atumie mimi. Akaandika barua, mimi nikaiprinti, lengo nipeleke pale halmashauri iweze kupokelewa pale, afanyie pale field.
Halmashauri.
Sasa nimeprint ile barua, nimeweka kwenye bahasha nipeleke pale field,
Wapendwa, ushuhuda ni mahubiri.
nikachukua chombo changu nipeleke nani hiyo barua nipeleke pale. Tulikuwa wawili katika chombo cha bodaboda, nimepakia mwenzangu hapa, tukipeleka pale tupeleke kanisani, yani kazini. Nimepeleka ile naenda njiani, nikawa niko pembezoni mwa barabara hii ya bajaji. Bajaji ilikotoka sikufahamu kwanza. Ilitoka bajaji ile naenda, nikakuta bajaji inakuja kwangu, nikaikwepa.
Ndio.
Nilivyoikwepa, nyuma yangu kulikuwa kuna mama mmoja hivi alikuwa anashuka kwenye bajaji. Bajaji ilipita pembezoni. Namuuliza mama, unaelewa kimetokea kitu gani hapa? Anasema sielewi. Nikasema he, moyoni sasa kwamba oh, kumbe ina maana ile swala bado inaendelea. Natafuta tena. Sasa kwa moyoni sasa nilikaa muda fulani mfupi kidogo nikitafakari, nimeenda kwa mganga kufanya nini?
Kama mambo bado yanaendelea.
Siku hiyo sikufanya hata kazi. Nakumbuka ni shida hivi. Nilishinda siku hiyo nikaenda kazini, nikarudi hivyo hivyo, lakini wakati wa kurudi hofu imenitanda, nikarudi. Ninaporudi nyumbani nikawa nimeacha barabara natembea pembezoni. Baadaye nikaja nikapita niache njia naenda kukuta njia ya vumbi, ikatokea tena pikipiki mwenzangu. Anataka tena naye tugongane. Nashukuru Mungu nifunga breki nikasimama na yeye akafunga breki. Nikarudi nyumbani nikakiacha chombo basi nikapumzika. Siku ya kwanza nikakaa, siku ya pili nikaona hapa sasa imefika ya saa ya kuokoka. Nikatafuta namba ya mchungaji ambaye ni huyu hapa. Na kabla ya kutafuta namba ya mchungaji, nakumbuka nilikuwa na mawasiliano ya karibu na Joshua Kinyambagoa huyu hapa.
Huyu hapa.
Nikawa nimemhadisia,
Hebu simama kidogo.
ndugu yangu akawa amesema kitu kimoja.
Huyu si ndio yule waliyetangaza mazishi yake wakaanza kuchanga na mchango, nikagoma nikaenda kumfufua huyu.
Akawa kitu kimoja kwamba ndugu yangu, nakumbuka niandikia message, ndugu yangu, hiyo ni roho ya mauti. Cha kufanya hapo ndugu yangu, twende kanisani. Nakumbuka Jumapili ya kwanza nilimwambia hivi, sasa si roho nani, roho mchafu bado ananinyemelea. Nikasema leo sitoweza kwenda, naomba twende Jumapili ijayo. Lakini siku tatu mbele nilichokifanya, baada ya kuona kwamba mwisho wangu ni nini, nitaenda kuzimu au inakuwaje? Nikaona hapa imefika saa ya kumwona mchungaji sasa. Ndio kutafuta namba ya mchungaji kukupigia. Sasa uangalie kwamba roho mchafu alikuwa mchafu. Kazi nimepata kama kwenye nyumba ile pale, Mchungaji yuko hapa, nampigia simu na nisifahamu nyumba yake iko wapi. Siku ya pili kuja kuonyeshwa ni jirani. Umeona? Basi nikaongozwa pale sala, kaniombea vizuri kabisa. Mpaka leo hii kama mnavyoniona hivi niko safi. Siku ya pili yake mabundi yakatua kwenye nyumba yangu, tena chumbani kwangu.
Wakaanza wanakuimbia nyimbo. Mama, uliwasikia bundi? Ala. Ehe.
Basi nikamwambia mchungaji, bwana, yaliyotokea 1 2 3, bundi wamekuja kwangu na sio kawaida. Akasema mchungaji, uje nikuwekee mkono. Nikarudi tena Mtwango akaniwekea mkono na hiyo hali ikawa imetoweka. Isipokuwa leo unapokuja ibadani, tumekaa pale nyumbani, tumekula safi chai ile, mimi baadaye niingie chumbani niweze kuchukua vya kuchukua tuende kanisani. Nakuta dirishani kuna nyuki wamekuja.
Nyuki wamekuja, Wajumbe wako. Hao kula na asali kabisa.
Basi Nikaomba pale, nikasema mama njoo, tukaomba tukaomba tukaomba. Nikasema nitakaporudi hawa nyuki kwa jina la Yesu Wao wametawanyika, hawapo tena.
Wao wametawanyika. Jamani, makofi mengi kwa Yesu. Shangazi, jitaje jina lako, ndugu zako wakutambue, ndugu zako walio hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pole na kazi ya Bwana.
Asante.
Kwa jina naitwa Doris James, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Kaeni na amani ya Bwana. Leo tutakuwa na ibada moja tu. Nimeona kwamba ni vizuri hawa watu waweze kumshuhudia Mungu wao. Nendeni mkakae.